Amenitendea mambo makuu mengi tu. Nitataja mawili ya kwangu. Nakumbuka ulikuwa mkesha wa wiki iliyopita, mama alituombea wote, akawa ametufungua na akanitabiria kwamba biashara yako itachangamka na utakuja kutoa ushuhuda, na nimekuja kumshukuru Mungu, unabii umetimia.
Imechangamka eh?
Amen.
Mpigie Yesu makofi. Yaani unabii utatimia tu kwa sababu umekuwa mwaminifu. Mpigie Yesu makofi. Biashara imechangamka eh?
Sana. Alafu namshukuru Mungu.
Tunataka biashara nyingine na nyingine.
Amina. Alafu na ushuhuda wangu wa pili, nilikuwa na jirani yangu, rafiki yangu, ndugu ambaye Mungu ametukutanisha hapa Dar es Salaam. Wiki iliyopita ilikuwa nije naye kanisani, lakini shetani akawa amepindisha. Siku ya Jumamosi usiku akaja amepata ajali. Akaniambia, dadangu, nimepata ajali, nimeumia. Nikamwambia pole, utapona. Adui ameona kwamba unaenda kufunguliwa. Naomba Mama Tuma asimame.
Uje ushuhuda.
Leo nikasema namleta kanisani aje ashuhudie na amshukuru Mungu maana amemponya, ilikuwa ni kifo.
Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya mama Tuma.
Alafu ushuhuda wangu wa tatu, kama nabii anavyoongea kwamba sisi ni barua inabidi tusomeke vizuri. Mimi sikujua kwa nini watu wananiita mama mtumishi. Sijui kuhubiri, lakini kule nilipo watu wananiita mama mtumishi. Namshukuru Mungu kwa hilo, ameanza kunitambulisha kwa maadui zangu.
Hebu kuanzia leo watu wakuite baba mtumishi na mama mtumishi. Nakwambia utaitwa baba mtumishi hata kama hutaki. Pokea kibali.
Kuna rafiki yangu alikuwa anaumwa, mimi sijawahi kumwombea mtu. Yaani nilikuwa siamini kama naweza nikamwombea mtu akapona. Nikaenda kumfanyia maombi nikamponya. Sasa hivi ananiheshimu.
Hivi kwa nini watu mliookoka muamini? Biblia inasema kwenye Yohana 8:32, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Hebu pokea uhuru wa rohoni ya kwamba unaweza. Hebu pokea uhuru wa rohoni ya kwenda kutoa mapepo. Nakwambia unaweza, na wewe sema kwa nguvu, ninaweza. Ukamwombea akapona.
Amina. Nikamwombea akapona. Na sasa hivi nimekuwa mwinjilisti mzuri, naleta watu kwa Yesu. Kuna watu nimeambatana nao ni wageni, naomba wapunge mkono.
Pigeni makofi kwa sababu amevuna nafsi. Unajua mbinguni hatuendi kuulizwa uliolewa na nani, ulioa nani, ulikuwa na duka wapi. Tunaulizwa wangapi uliwaleta kwa Yesu. Pokea neema ya kuwaleta watu wengi kwa Yesu.
Amen. Kwa hiyo
Kwa hiyo umewaleta wengi leo.
hizo ndio shuhuda zangu, namshukuru Mungu amenitetea.
Inua mkono wako juu nikuombee, kwa sababu umeanza kutumika kwenye kazi ya mfalme. Hebu heshima na ikufuate. Baba, natamka kibali anapoenda Bukoba watu wakakuone wewe, katika jina la Yesu, na kaka yake aokoke. Amen. Kaka yako yuko wapi?
Yuko Bukoba sana.
Anakunywa, ataokoka. Haleluya! Kama tumemwona kule anakunywa na Nabii Oliver alikuwa anakunywa na sasa anywi, neema na imfuate leo. Mtu yote aliye kwenye maisha yako anayekunywa anatamka uponyaji leo. Basi hapa umekuja kushuhudia kwa ajili ya kaka yako. Mungu akubariki.
Amen.
Mama Tuma, Bwana asifiwe. Huyu mtu uko naye yupo? Yuko wapi? Aliwacha muda eh? Akakuacha na watoto. Leo anatoka moyoni mwako unamsamehe na hawatunzi watoto. Unatamani awatunze? Unamtaka bado? Simtaki. Pigeni makofi. Maana kama anamtaka Nabii Oliver aliyemuona anamrudisha sasa hivi. Umtaki tena eh? Hujui hata ujibu nini? Da. Hawa watu wanatutenda hata tujui tujibu nini. Katika jina la Yesu utajua sasa hivi. Unamtaka nimrudishe aanze kuhudumia watoto wake ukafanya shughuli.
Ya mtoto wake wa kike.
Amina.
Ina mikono yako juu. Au na mtu mwingine nisije nikakuharibia. Pigia Yesu makofi. Hauna mwingine? Anarudi kwa sababu kashapigwa na Mungu tayari.
Amina. Amina.
Alichukua mchawi na mchawi kashughulikiwa kwa maombi yako ulioenda kwenye uwanja.
Amina.
Kuna wakati ulienda kwenye maombi.
Ndiyo sana.
Yote kwa huyu Yesu yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana. Yote yanawezekana, kwa Yesu yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana. Sikia nikwambie, yule mwanaume alichezewa akili, mlikuwa mnakaa vizuri sana, hata uelewi nini kilitokea mpaka leo.
Ndiyo sana. Kabisa.
Alibadilika ghafla.
Sana.
Anaitwa nani?
Ruben.
Naamuru Ruben, akili yako irejee kawaida katika jina la Yesu. Urudi kwa mke na watoto wako katika jina la Yesu. Ruben ni mtumishi. Ruben ni jina la kibibilia. Hawezi kufa kifo cha aibu. Atarudi. Ile nguvu iliyomuondoa kwako inakuachia leo.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya huyu mwanamke. Mshale wa mauti ulioachiliwa kwa ajali, majini mliomtesa muda mrefu, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha, ondoka katika jina la Yesu. Umeomba maombi mengi sana wewe. Katika jina la Yesu, aibu ya kukaa peke yako inaisha leo, na ndugu zake watakuja wote kwako kwa magoti, na maneno mabaya ya kusema wewe ni mchawi yamefutika leo. Mungu ameachilia ulinzi mpya kwako katika jina la Yesu. Wewe umeomba maombi mengi, umetoa sadaka nyingi, umenunua kila spiritual material. Mungu amesikia maombi yako.
Amina.
Aufi aliyetaka
Amen.